Tena kwa mwaka mwingine wa 2019. Nina imani katikati yetu wako wengi waliolala mauti ambao tulikuwa nao mwaka jana, lakini leo hatupo nao tena. Tunamshukuru Bwana Yesu aliyetuchagua kuweza kuendelea kuishi. Hatuishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa ajili ya kusudi maalum. Wewe ni wa thamani sana kuona ya kwamba bado unapumua. Mtu asikuchukulie poa wala kukudharau. Haleluya! Mtu asikushushe chini kwa sababu imemgharimu Mungu wewe kuwa hai leo. Kwa hiyo maisha yako yako kiganjani mwa Bwana, alafu wewe ni mboni ya jicho la Jehova. Haleluya! Kwa hiyo asikudharau mtu wala asikuchukulie poa. Hebu mwambie jirani yako usinichukulie poa. Mwambie usinidharau. Mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Haleluya! Haleluya! Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa kuwepo tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa hili la KKKT hapa Tukuyu mjini. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Dada Nancy pamoja na mchungaji msaidizi, baraza la wazee pamoja na washirika wote kutupa kibali cha kuweza kuwepo mahali hapa ili kuweza kulitimiza kusudi la Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kamati ya maandalizi ambao wamekuwa sababu ya sisi kutoka Dar es Salaam na kuweza kufika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tuwapungie watu mikono kwa kazi kubwa mliofanya. Haleluya. Hawa ni wanawake ambao wamekubali kulibeba kusudi la Mungu na kuhakikisha ya kwamba tuko Tukuyu 2019. Neno moja ninalolijua, alilolikusudia Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Najua vimepigana vita vikubwa na vita vikali ili kusudi lisifanyike. Lakini Mungu akiandika ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo tuna uhakika ya kwamba tunazo siku nne heavy. Hebu sema heavy hata kama hujui Kiingereza. Heavy. Tuna siku nne heavy za kumtambulisha shetani ya kwamba tuko wanawake wa Simba jike ambao tumekusudia kuelekea mbinguni na kumchapa ili aachie ngome na watoto wetu. Haleluya! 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 Huwa nampenda mtu anaitwa mwanamke. Wa baba kwanza tupungiane mikono. Wa baba, wa baba. Haleluya! Mungu awabariki wa baba. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Unajua nyinyi ni vichwa Wa baba. Yaani nyinyi ni vichwa. Kwa hiyo tunapokuwa hapa na vichwa tunakuwa tumefunikwa. Tunakuwa tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Na kwa sababu wanaume ni vichwa, wenyewe huwaga hawawi wengi sana. Wenyewe wanakuwa tu ni wachache. Kwa sababu wale wachache wanafunika wanawake wengi. Hivi mmeshawahi kuona kundi kubwa la wanawake linaweza likatulizwa na mwanaume mmoja? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wababa, Mungu awabariki sana. Ninaufurahia uwepo wenu mahali hapa. Alafu hata kesho waleteni wababa wengine. Kwa sababu hivi tutakavyofundisha hapa si vya mwanamke tu, ni vya baba pia. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya timu nzima tulioambatana kutoka Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Iringa. Mungu awabariki sana. Muda wetu umetutupa mkono, lakini nitakuwa na muda mfupi sana wa kuzisema kama utangulizi Wa siku yetu ya kwanza. Wangapi wananifahamu kwanza? Sijajitambulisha eti. Wanaonifahamu mbona wachache? Mwenyekiti, ina maana watu waliohudhuria semina mwaka jana hawapo. Watakuja kesho. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Betty Zanny. Bwana Yesu asifiwe. Ni mdada ambaye ninampenda sana Yesu. Nampenda mno kwa sababu ananipenda. Mimi ni mwalimu, lakini mimi nina uinjilisti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea hapa, usiwe unashangaa nitakapoanza kuchomoka, kwa sababu ni mwalimu lakini pia na kitu cha uinjilisti ndani yake. Na kazi yetu kubwa sisi ni kumtia akili mwanamke. Ndio wito ambao Mungu ametupa, ndio maono ambayo Mungu ametupa. Tunapatikana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Vivyo hivyo imewapasa wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wawapende waume zao, wafanye kazi nyumbani mwao, wawatii waume zao, wasiwe wasingiziaji, ili neno la Kristo lisitukane. Kwa hiyo kutokana na huo mstari tukagundua ya kwamba neno la Kristo linatukanwa kwa ajili ya mtu anaitwa mwanamke. Sema amina. Ina maana mwanamke akikaa salama, jina la Kristo halitatukana. Si ndio eh? Mwanamke akikaa vizuri, jina la Kristo litaheshimika. Ndio maana tunaenda kila mahali kusema na mwanamke, kumtia akili, kuubadilisha ufahamu wake chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ili ajitambue, ili ajijue ya kwamba yeye ni nani, kwa nini yupo duniani, kwa nini alizaliwa mwanamke, kwa nini anavaa gauni, kwa nini anaweka wigi, kwa nini anapaka wanja. Tumekuja kumtambulisha mwanamke ya kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninalo somo langu, nikiingia kwenye ishu ya mwanamke sitamaliza. Nimelipa kichwa kinasema, mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya katika familia. Mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya katika familia. Ndio maana nakwambia mwanamke, wewe ni mtu wa ajabu sana na mtu wa thamani mno, kwa sababu kuna namna ambayo Mungu amewekeza vitu vingi ndani ya mtu anaitwa mwanamke ambavyo huwezi ukavipata kwa mwanaume. Na ndio maana tulipokuwa tunaumbwa alitangulizwa Adamu. Baada ya kuonekana mapungufu ya Adamu, ndio akaletwa mwanamke ambaye ni Hawa kuja kuyakava au kuyafunika mapungufu yaliyoko ndani ya mwanaume. Kwa hiyo ninavyosema mfahamu mwanamke anayefuta historia mbaya katika familia, ina maana ya kwamba ni yule mwanamke ambaye Mungu alikuwa amemkusudia toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Nataka nikwambie ya kwamba maisha ulionayo hapo ulipokaa sio ya kwako. Unaweza ukawa hujaelewa jinsi ulivyo sekunde hii sio maisha Mungu aliyokukusudia. Umeibiwa maisha, umedhulumiwa maisha. Mungu alipokuwa anatuumba alisema, nendeni duniani mkatawale, mkamiliki na kutiisha. Unapokisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, natamani usikae kama mtu asiyekuwa na ufahamu mzuri. Kaa kama mtu mwenye ufahamu. Kila siku uwe unajiuliza maswali, kwa nini nipo duniani? Shida tulionayo, tunaishi kama vile hatupo. Ndio maana nakwambia maisha ulionayo saa hii umeazimwa, sio ya kwako. Jitazame hapo ulipo.
Anayeweza kufuta historia. Tumefinyiliwa kwenye maisha ya historia. Tumekamatwa kwenye maisha ya historia. Hatuendi mbele kwa sababu historia zinatuvuta nyuma. Kila unapojaribu kukimbia, historia ya baba yako inakuvuta, inakwambia unakwenda wapi. Kila unapojaribu kuongeza mwendo, historia ya mama yako inakuvuta, inakwambia sisi sio matajiri. Kila unapojaribu kwenda mbele, historia ya babu inakuvuta, inakwambia kwetu hatufanyi, sisi kwetu hatufikiagi miaka 50. Historia. Kila unapojaribu kufanikiwa, miungu ya mume wako inakwambia huelewi mahali ulipoingia. Huku ulikoingia sisi huwaga hatui matajiri, sisi huwaga ni maskini. Kwa hiyo wewe pigana unavyopigana, fanya unavyofanya, huwezi kufanikiwa kwa sababu historia ya mume wako kwao walishakwenda kwa miungu ya kigeni wakatoa sadaka na jina la mume wako lilikuwepo. Unaingia hapo, umetoka nyumbani kwenu ni mfanyabiashara mzuri. Hata wazazi wako wanapokutoa kwa mume wako wanajua ya kwamba tumekitoa kifaa, tumelitoa jembe ndani ya nyumba yetu, kwa sababu chochote akigusa huwa kinafanikiwa. Lakini immediately ghafla unapoingia kwa mume wako, chochote unachokifanya kinakufa. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye historia ya miungu mingine. Wanawake wengi wanafikiri kuolewa ni kuvaa gauni la harusi. Wamama wengi wanafikiri kuwaoza mabinti zao ni kuimba tumogele, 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 atu. Ndoa ni zaidi ya tumogele. Unapomtoa binti yako unamkabidhi jukumu ambalo hilo jukumu kama hukumfundisha huku, anaenda kunyoosha mikono na kushindwa kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo linasema mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya. Kwa hiyo kama kuna historia mbaya, ina maana ziko na historia nzuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli 22:30. Ezekieli 22:30 kinasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwenu atakayesimama mahali palipobomoka ili aweze kulitengeneza nini boma, naye hakuona mtu. Jioni ya leo ninao ujumbe ya kwamba yuko mwanamke mahali hapa ambaye atasimama mahali palipobomoka, naye ataenda kulitengeneza boma. Huyo mwanamke ni wewe. Huyo mwanamke ni wewe. Nasema huyo mwanamke ni wewe ambaye anaweza kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna vitu ambavyo sivyo ndani ya familia. Kuna vitu ambavyo havitakiwi ndani ya ukoo. Anatafutwa mtu huyu, sio kundi la watu. Haleluya. Anatafutwa mtu mmoja ambaye atasimama pale palipobomoka na kuweza kulitengeneza boma. Sasa nataka nikwambie hivi, kila mtu aliyezaliwa chini ya jua anayo historia. Haijalishi uwe mtume, uwe askofu, uwe nabii, unayo historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema historia?
Kwa sababu umezaliwa kutoka kwa baba na kwa mama. Huko ulikotoka, hao wazee wanazo historia za kwao. Ziko familia unakuta mzazi anahangaika, ametunza vizuri watoto, amelea vizuri watoto, wanapokuja kufikia umri wa kuolewa, hakuna mtoto aliyeolewa ndani ya nyumba yake. Historia. Historia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini maana ya historia? Kwa anayeandika, historia ni elimu maalum inayohusiana na matukio na mambo yaliyopita. Ni elimu inayohusiana na matukio na mambo yaliyopita. Kama historia ni elimu, ina maana ni lazima ukae darasani ujifunze hiyo historia ya baba yako na mama yako, kwa sababu ni elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni elimu ya mambo yaliyopita. Ina maana kuna mambo yalikuwepo kabla wewe hujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Umezaliwa, umeyakuta, na kuna mambo unajitahidi kufanya hayaendi. Kuna familia nyingine watoto hawafikaji sekondari, watoto wakisoma sana wamemaliza darasa la 7. Shida iko wapi? Historia. Historia. Nimegundua kuna mambo mengi tunakazana kusema tumelogwa, hatujalogwa, bali tulijiloga wenyewe. Tufike mahali wachawi tuwaweke pembeni. Kaa chini, nenda kwenye elimu ya historia ya familia yako, upande wa baba yako na mama yako, lile chimbuko ulikotokea. Ni elimu inayohusu mambo yaliyopita, historia. Siku moja nikakaa chini nikajiuliza, nikasema ni kwa nini kwenye familia ya mama yangu hakuna mtu mzee? Kwa nini kwenye familia ya mama yangu hakuna mtu mzee? Hakunaga babu huko, hakunaga bibi. Yaani wajomba unaowaona ni vijana vijana tu. Nikaanza kumfuatilia mama yangu, nikagundua ya kwamba wakiolewa, wakifika muda fulani wanakuwa wajane, waume zao wanakufa. Okay. Nikawa naendelea kufuatilia, nikagundua hawafikagi miaka 50, hawavuki. Bibi yangu alikufa na miaka 43. Mama yangu alikufa na miaka 45. Mjomba wangu alikufa na miaka 44 kama sikosei. Aliyevuka alikuwa ni mama yangu mdogo, lakini alifika 50 akagota, akashuka chini, akafariki. Hakuvuka miaka 50. Sasa pale ndio nilipogundua ya kwamba kuna historia kwenye huu ukoo wa mama yangu. Na katika historia hiyo ndio iliyozalisha somo hili ninalokufundisha siku hii ya leo. Hatufundishi vitu vya historia tunazosoma kwenye vitabu. Tunafundisha maisha tunayoyaishi. Baada ya kuona ya kwamba ndani ya ukoo wa mama yangu watu huwaga hawavuki miaka 50, nikasema mimi ni mwanamke, nimejua shida na udhaifu ulipo, nitasimama mahali palipobomoka. Nitasimama mahali palipobomoka ili nilitengeneze hili boma. Hatujui maagano walioingia ukoo wa mama yangu ambayo yanawatafuna kabla ya kuvuka miaka 50. Barikiwe mjomba wangu, ninamuona mjomba wangu, naomba usimame hapo kidogo wakuone. Ndiye mjomba pekee aliyebaki.
Kwenye familia ya mama yangu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba nazungumza kitu ambacho ni halisi. Lakini kabla sijayajua hayo, nilikuwa tunaishi, tunaenda, tunajua tu maisha yapo, nimeolewa, naendelea na maisha, nalala naamka, nakunywa, nakula, navaa, najua maisha yapo, maisha yanaendelea. Kumbe nimeshikiliwa nyuma, nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu, lakini shetani anasema wewe, maana ulipita kwenye tumbo la huyu mama, waliingia maagano na sisi, hauvuki. Historia ikakata maisha ya mume wangu, nikaitwa mjane. Kumbuka mama zangu wote walikuwa wajane, hawavuki, wanaachwa. Sasa mimi wakati naendelea kuishi, najua maisha yapo tu, maisha ni kula na kunywa, na shandalaizi na nena kwa lugha, na hubiri kulia na kushoto. Shetani anasema wewe wa kwangu wewe. Ni rahisi sana kusema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni kweli, ndivyo neno linavyosema, ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya. Ina maana umetoka kwenye dhambi, umeingia kwenye uzima wa milele, lakini historia yako bado inakufuata. Ndio maana kuna kitu kinaitwaga deliverance. Ndio maana kuna kitu kinaitwa deliverance, ni maana yake kufunguliwa. Ni kweli umeokoka, umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ziko sadaka zilitolewa. Yawezekana zilikuwa ni sadaka za damu, au ya ng'ombe, au ya mbuzi, au ya binadamu. Zilipelekwa kwenye miungu ya ukoo wa mama yako, wewe pasipo kujua. Ni kweli sasa saizi nimeshaokoka, Bwana Yesu asifiwe, amen. Lakini iko wapi sadaka ulioitoa kwenda kufuta lile agano ambalo mama yako au bibi yako na babu yako waliliingia pasipo wewe kujua, ukiwa bado uko kwenye viuno vyao? Kwa hiyo unaendelea na mapambio, Yesu anaweza, Yesu anaweza, tunaimba, tunacheza, tunafurahi, tunaselebuka, tunaendelea na maisha. Kumbe historia imekaa nyuma yako, inakwambia Betty, haufiki popote. Unajua sisi huku kwetu tulishapewa wewe, kwa sababu tulipewa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hiyo wewe Betty ni kizazi cha tatu, bado ni halali yetu. Unajidai umeolewa eh? Sisi huku tunakulaga waume zenu. Historia. Historia. Unashangaa kufumba na kufumbua, umekuwa mjane. Nini? Historia. Mama yako aliishi na mume wake kwa miaka mingapi? Mama yako alikaeje na mume wake ndani ya ndoa? Ndugu wanaozaliwa kwenye ukoo wenu, elimu zao huwa wanafikia wapi? Tajiri yupi aliyeko ndani ya familia yenu? Yaani kiwango cha utajiri wake ni kipi? Ziko familia mtu akinunua bodaboda, huyo ndio Obama kwao. Tunakubaliana. Akinunua baiskeli ndio tajiri kwao. Lakini sio maisha tuliyopewa na Mungu. Alituambia tutakuja kumiliki na kutawala. Kwa nini tunatawaliwa? Unajua, mhubiri anashangaa, anasema kuna kitu cha kushangaza chini ya jua. Watumwa, watoto wa watumwa wanapanda farasi, lakini watoto wa mfalme wanatembea kwa miguu.
Ndio uliotembea, kwa sababu kile kitu kinamvuta. Lakini mwanamke anayejijua na kujitambua, mara anapogundua ya kwamba hili lilipata kwa ajili ya historia, hawezi kukaa chini akanyamaza. Atakwenda mbele za Bwana, ataomba toba. Ataenda mbele za Mungu, atamwambia Mungu, nimekubali, nilikuwa sijui. Madam wazazi wangu walitembea katika mwendo huu, najua ya kwamba huu mwendo sio salama. Ninajitoa mwanga kama mwanamke simba jike ninayejijua na kuielewa nafasi yangu. Ninasimama mahali palipobomoka. Mwanamke wa namna hii yuko tayari kufa na kupona kuhakikisha ya kwamba anafuta historia mbaya iliyoko ndani ya familia yake. Mwanamke huyu anakuwa amejivika moto, yuko tayari kulipukiwa ili mradi tu kinachofuata baada ya yeye kiko salama. Kuna kipindi kingine huwa nasema maisha ya kufuta historia mbaya ni maisha ya kukubali dharau. Utakuja nielewa. Yesu alipokuwa anakuja kufuta historia ya mwanadamu duniani, historia mbaya ambayo tulikuwa tukitembea, si unajua ya kwamba Adamu na Eva walituletea anguko, na baada ya anguko lilipotokea tuliishi maisha ya shida sana, tuliishi maisha ya tabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilitokea siku moja kamati mbinguni ilikaa, ilitaka kufuta historia. Huwa nampenda Yesu sana, kwa sababu tulikuwa tunaishi chini ya sheria. Ukivunja tu kidogo sheria umekwenda na maji, ukivunja tu kidogo sheria umekamatwa. Mungu akasema ni mtume nani atakaye kwenda kunifutia hii historia ya watoto wangu kunyanyaswa na shetani, ya watoto wangu kuteswa na shetani. Tunaambiwa ya kwamba mbingu ilinyamaza kimya. Mwanaume mzee wa siku akasema, akanyanyuka, akasema, nitume mimi Bwana, niko tayari kwenda. Sikia, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Unajua Yesu ndiye Mungu eh? Aliuvaa tu mwili ili kuja duniani. Kama Mungu ilimgharimu kuvaa mwili kuja kubeba aibu ili tu afute historia, wewe ni nani usipitie kwenye aibu? Wewe ni nani usipitie kwenye mateso? Wewe ni nani usipitie kwenye mambo kama hayo? Kama aliye mtakatifu ambaye hakuijua dhambi aliweza kudharauliwa na kutemewa mate ili tu afute historia yetu ambayo adui alikuwa ametukandamiza. Wewe ni nani? Nikamwambia Mungu baada ya kugundua hivyo, nikamwambia Yesu, niko tayari kuvaa aibu tu watoto wangu wabaki salama. Nimekubali kuvaa aibu ili ukoo wangu ukae salama. Hatujajijua bado wanawake. Sikia nikwambie, unapoolewa ni Biblia inaniambia mwanamke utamwacha baba, utamwacha mama, utaambatana na mume wako, mtakuwa mwili huu, mtakuwa mwili huu. Unaliuza jina lako. Unaliuza jina lako. Sikia, ngoja niwaambie pointi ngumu. Unaelewa, wanaume wanapokujaga kutoa mahali nyumbani, wanakuja kulinunua jina, wanakuja tuseme kama vile kulifuta lile jina na kulipandikiza jina la kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kutolewa mahali, ni kweli huwa wanasema asante, umetuzalia mtoto, umemtunza, umemlea, amekaa katika mazingira mazuri, lakini nyuma ya ile Mume wako itaambatana na wewe. Alafu Biblia inakwambia alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mwanamke wa watu hujajua, kumbe umeenda kuolewa na familia ya wala watu. Naeleweka? Biblia inatuambia kuachana ni kwa jambo hili, uzinzi. Lakini napo kama haunaga moyo wa msamaha. Sasa kumbe unaingia kwenye familia ya wanaokula watu. Mama, umemlea mtoto wako kwa shida, kwa kuuza vitumbua, kwa kuuza ndizi, kwa kupepeta pumba mashine, ili mtoto asome, ili mtoto afike mahali panapotakiwa. Umejinyima, umevaa kitenge hicho hicho mpaka kimetoroka. Mtoto anakuja kupata mume mla watu. Historia. Haya maisha tulionayo sio ya kwetu. Sio ya kwetu, nasema. Tumeibiwa haya maisha sio ya kwetu. Yaani hapa tulipo tulikuwa tunatakiwa tuwe na maisha, yani hapo nje magari yamejaa. Nataka kuwatia hasira. Nataka kuwatia hasira. Ulitakiwa uwe unakaa kwenye bangalo, jumba la fahari. Tumeletwa kutawala.
Sijajua hii historia ya kwamba ndio iliyonifanya mimi nikae hapa. Mtoto wangu naye akiolewa, akikaa tu muda mwanaume anaondoka. Hujui, kumbe unatembea kwenye historia. Historia ya baba yako, historia ya mama yako. Tunamtafuta na tunataka tumjue mwanamke anayefuta historia mbaya ni mwanamke wa namna gani? Mwanamke wa namna gani anayefuta historia? Huyu kwanza lazima awe ameokoka. Ni pointi namba 1. Huyu sio msukule, ni mwanamke aliyeokoka, sio mwanamke mchawi. No, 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 no. Mchawi huwa hawezi kufuta historia, maana hata yeye anatembea kwenye historia. Ndio maana anakaa kwenye vibanda. Cha kwanza, ili ufute historia, lazima uokoke. Kwa nini lazima uokoke? Kwa sababu Yesu peke yake ndiye mfutaji wa historia ya maisha ya mwanadamu. Damu yake ilipomwagika msalabani, umekuwa kama ufutio wa kufuta mabaya yote na kuandika mambo mazuri. Na ndio maana tunaambiwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Unapokuwa umeokoka, Yesu anakaa ndani yako, tayari unayo haki ya kuweza kufuta historia mbaya kwenye huo ukoo ulionao. Sasa nataka nikwambie kitu. Usifikiri ni kitu chepesi kudili na miungu ya baba yako na mama yako. Watu wanakufa, watu wanatenguliwa viuno, watu wanapofushwa, watu wanatupiwa magonjwa, kwa sababu ni kitendo cha kunyang'anyana, ni kitendo cha kupokonyana. Shetani alishajua ya kwamba hiki ni chakula chako, na wewe umepata ufahamu, unasema mimi sio chakula chako. Kwa hiyo ni mpambano kati ya Mungu wako na miungu ya kigeni. Kwa hiyo kama hujaokoka, unaweza ukaibukia kuzimu unapodili na kufuta historia za ukoo. Pointi ya kwanza ni lazima uokoke, ni lazima utubu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka unasimama sasa mahali palipobomoka, unaanza kusema ya kwamba wazazi wangu walifanya 1 2 3, ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba toba, ninatubu kwa ajili ya mababu na mababu, ninatubu kwa ajili ya mabibi, vizazi vilivyopita huko nyuma. Unaanza kutubu, na hauwezi kutubu kabla hujajua unatubu nini. Hawa watu lazima ujue walifanyaga kitu gani, lazima uelewe walitembeaga mahali gani. Nikabahatika tu kidogo kujua, kidogo tu, sio sana.
Nenda kimbelembele, kaanze kuiondoa hiyo miungu wakati huna Yesu ndani. Cha moto utakiona. Unachotakiwa, unatakiwa uwe na Yesu. Ukishakuwa na Yesu, soma hiyo historia ya mama yako na baba yako, alafu nenda mbele za Mungu kwa toba. Unaweza ukakaa hata kwenye mfungo ndani ya siku 40, unakitubia kitu hicho ambacho kinatembea ndani ya ukoo. Unakubali wakati mwingine mateso kwa sababu tu ya kufuta historia mbaya iliyosimama ndani ya familia yenu. Kuna watu wengine watoto wa kiume hawaendeleaji, hawachanui. Watoto wanasoma mpaka vyuo vikuu, akifika chuo kikuu anarudi anaanza kuwa mvuta bangi, anatumia madawa ya kulevya, anakuwa teja. Mama analia, utumbo unamuuma. Sio yeye, historia. Historia. Tunachotakiwa sasa ni kulivaa lile vazi na kumwambia Mungu, ni mimi Betty, nimekubali, ninasimama ndani ya historia ya ukoo huu. Bwana Yesu, ninaomba toba. Kubali kuwa daraja. Unalala chini, watu wengine wanakuja kupita juu ya mgongo wako, unakaza misuli yako, unasema Yesu, nimekubali, acha watoto wangu wavuke, acha wadogo zangu wavuke, acha kaka zangu wavuke, lakini nimelala ili familia yangu iweze kuvuka. Kubali kuwa daraja, wengine waweze kupona. Ndio sababu ya Kristo kukuokoa, ndio sababu ya Yesu kukuokoa. Anataka uangushe wengine walioshindwa. Wadogo zangu sasa hivi wakiguswa tu na kitu wanapiga simu haraka sana, dada, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa sababu gani? Wameshagundua ya kwamba nimekubali kufanyika kuwa daraja, kuweza kuwavuta, kwa sababu hawana msuli wa kupambana na miungu ya kigeni, hawana nguvu ya kupambana na miungu ya babu zao. Na uvaa uhusika na ubeba uhusika. Nasema ni mimi Bwana umeniokoa. Watu wengi wanafikiri kuokoka ni pambo. Unapewa kazi, unapewa kazi. Unapookoka unapewa jukumu la kufanya. Kuna watu hawawezi kuvuka kama wewe haujasimama. Si kila mtu Mungu anampa msuli wa kuvusha wengine. Anatafuta mwanamke huyu atakayeweza kufuta historia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Mungu anamwamini sana mwanamke? Kwa sababu amempa uwezo huo. Unajua ulipokuwa ukitolewa kwenye mfupa, hukutolewa kwenye matope, unajua Umetolewa kwenye mfupa, na ndani ya mfupa vimewekwa vitu vya maana sana. Kwenye mfupa ndiko kuliko na mapafu, kwenye mbavu huku ndiko kuliko na moyo, kwenye mbavu huku ndiko kuliko na maini. Huwezi kukutana na hivyo vitu mpaka umepasua mfupa. Amekufanya kuwa mfupa ili utunze vitu vya thamani. Unaokoka alafu unatembea tu kizembe. Unaokoka alafu unakaa tu kizembe. Sikia, mwanamke, Mungu amekuamini kuleta mapinduzi ndani ya familia. Mapinduzi ya familia yanakutegemea wewe. Yuko mwanamke mmoja namfurahiaga sana, mama yake Musa. Mama yake Musa huwa anampenda kwa sababu yule alikuwa mwanamke anayepaka lipstiki kama wewe na mimi. Alikuwa ni mwanamke anayevaa gauni panapana kama wewe na mimi. Lilipitishwa tangazo ya kwamba watoto wote wa kiume hawatakiwi kuishi. Akasema, Farao, hujanijua ya kwamba mimi ni nani? Ni mwanamke ninayefutaga historia. Okay, umeweka historia ya kuua vizazi vya kiume, watoto wa kiume watakufa, wa wengine Wa kwangu hatakufa. Sikia nikwambie, walikuwepo wanawake wengi ambao watoto wao walikatiliwa mbali. Walikuwepo wanawake wengi ambao watoto wao waliuawa. Lakini mwanamke mmoja aliyejitambua, aliyembeba Yesu mfalme wa wafalme, aliyejua ya kwamba ninaweza kusimama mahali palipobomoka, akasema, sikia Farao, watakufa watoto wa wengine, mtoto wangu hafi, iwake jua inyeshe mvua, mtoto wangu lazima abaki salama. Na wataka wanawake hao waleta mapinduzi. Wewe mgogoro mdogo tu ndani ya ndoa umekuondoa, ukaacha watoto, umeokoka, watoto wanahangaika kwa sababu mama ameshindwa kusimama vizuri, ameshindwa kujitambua. Unao msuli wewe wa kuleta mabadiliko, unao msuli wewe wa kuleta mapinduzi. Kama mama Musa aliweza kumwokoa Musa, aliweza kumficha mtoto, akaja akanyonyesha mtoto na akalipwa mshahara. Kwani yeye aliweza na nini na mimi nishindwe nina nini? Na wauliza swali, yeye aliweza ana nini na mimi nishindwe nina nini? Tena sisi ndio tunatakiwa kushinda zaidi, maana Yesu yu aishi ndani yetu. Kipindi cha Musa, Yesu alikuwa bado hajajidhihirisha. Kazi yetu kukaa kwenye vikao vya umbea. Kazi yetu kukaa kwenye vikao vya kusutana. Tunaitana makanisani, tunasema jamani njooni kuomba, hatuombi. Tunaanza kumdiskasi mwalimu wa kwaya. Tunaanza kumdiskasi mchungaji. Saa ngapi utaweza kufuta historia mbaya wewe? Wanaofuta historia mbaya sio wasengenyaji. Hawana unafiki ndani yao, hawana wivu ndani yao, hawana choyo ndani yao, wamembeba Kristo ndani yao, kwa sababu kazi yao ni kufuta historia mbaya. Wanaofuta historia mbaya wana moyo wa wema, wamejaa moyo wa wema, kwa sababu anajua anavusha watu, kwa sababu anajua anatakiwa kuwafanya wengine waende mbele. Angalia moyo wako ulivyobeba watu. Mwaka jana nilifundisha hapa tulipokuwa Moravian kule, nikasema kuna watu wamebeba wakwe zao kwenye mamoyo mpaka wanashindwa kutembea. Anatembea ameinama. Umebeba mtu na kilo zake. Acha kubeba watu. Wanaofuta historia mbaya moyo wao umejaa wema. Hawana hila ndani yao, kwa sababu wao ndio wanaotakiwa kuwavusha watu kutoka hapa kwenda mahali pengine. Hebu jiangalie mwanamke mwenzangu, mangapi umeyafanya ya kuwasababisha wengine wakakaa salama? Tumeletwa duniani kama wanawake kufuta mahistoria mabaya. Nimetoka kwenye ukoo wa Mbyopyo, nimeingia kwenye ukoo wa Zanny. Mimi ni Mnyakyusa, nimeenda kwenye familia ya Wanyasa. Miungu ya Kinyasa ni ya kivyake, miungu ya Kinyakyusa ni ya kivyake. Unafika mahali pale hujui moja wala mbili, unaendelea kukaa, unapika tu maandazi, unapika tu nyama, unakazana, umerelax, kumbe unasubiriwa kwenye kona. Unangojea watu kwenye kona. Wanafurahi, wanasema asante umekuja. Natamani sana haya maneno wanayasikia mabinti ambao bado hawajaolewa, ili wajue ya kwamba wanapoolewa wanakabidhiwa jukumu kubwa sana. Jina ninaloitwa saa hizi sio la asili yangu, sio la baba yangu. Ninatembea kwenye jina la mume wangu. Hili jina lina kilo zake. Lina mambo yake. Hili jina hili. Yaani kumbe wakati mume wangu anazaliwa, Ya kwamba wewe utafanya sana kazi lakini hautatajirika. Utashika sana pesa lakini utazitapanya. Na wewe ndio unaenda kuingia kwenye hiyo familia. Niliwahi kutoa mfano nadhani Tabora. Nikasema Gehazi yule aliyekuwa msaidizi wa Elia, wakati ameenda kuchukua pesa za yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ameenda kuponywa ukoma, alikataliwa asizichukue zile pesa. Yeye akaenda kuchukua pesa. Alipozichukua zile pesa, Elia alimlaani, akamwambia ya kwamba kuanzia sasa ukoma huu utakupata wewe na ukoo wako, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Unaenda kuolewa na mwanaume aliyekuwa na laana hiyo. Hujui, huelewi, unashangaa unazaa mtoto wa kwanza ana ukoma, unazaa mtoto wa pili ana ukoma, mtoto wa tatu ana ukoma. Kama ambavyo tunasemaga huu ugonjwa wa kurithi, shindwa, futa kabisa huo usemi. Hiyo ni historia ambayo inatembea, na ukikazana kusema watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako. Hii pumu hii ni ya ukoo. Hii pressure kwetu wote tunamwaga pressure. Sio wewe uliyembeba Yesu. Nasema sio wewe mwanamke unayejitambua. Umeletwa kwenye huo ukoo ili ufute hiyo historia ya kutembea na magonjwa ya kisukari. Umeletwa kwenye huo ukoo ili ufute historia ya kukaa maskini. Nafikiri tu unaenda kule kuzaa. Unafikiri tu unaenda kule kumpikia mume wako. Mwanamke, wewe ni kitu cha ajabu na cha thamani. Ziko hazina za ajabu zimewekwa ndani yako ambazo ukizifanyia kazi unaenda kuushangaza ulimwengu. Watu watashangaa, watu wataulizana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anayefuta historia mbaya katikati ya familia yake. Somo langu hili ni refu, lakini tunazo siku. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeenda sana na naamini mnatoka mbali. Natamani tusimame. Safari hii tuko kikazi zaidi. Kwa yule anayetaka kufuta historia atafuta. Kwa yule ambaye ameridhika na maisha yake, mwache aendelee. Lakini tunatakiwa kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.